Ndugu wananchi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba kuchukua fursa hii kutoa taarifa fupi kuhusiana na upatikanaji wa huduma ya maji safi na salama katika mji wetu wa Zanzibar, hasa wakaazi wa mkoa wa Mjini Magharibi ambao wamekumbwa na ukosefu wa huduma ya maji kwa takriban wiki moja sasa. Naomba nichukue fursa hii kueleza sababu za msingi zilizopelekea kukosekana kwa huduma hii muhimu ya maji katika mkoa wa Mjini Magharibi na vitongoji vyake. Hali hii imetokana na hitilafu mbalimbali zilizojitokeza katika mtandao mkubwa wa maji unaosukuma maji kutoka katika visima vya Bumbwisudi kupitia katika matenki ya hifadhi ya maji Welezo na kusambaza katika mji wa Zanzibar, hasa mkoa wa Mjini Magharibi na vitongoji vyake, ambapo awali tulipata hitilafu katika eneo la Bumbwisudi kwenye mtandao wa maji. Mamlaka ya Maji ZAWA ilifanya jitihada za kuziba katika eneo hilo na tukarejesha maji, lakini kwa bahati mbaya wakati tunarejesha huduma hiyo tulipata hitilafu katika bomba hilo hilo liliopo katika linalotokea Bumbwisudi katika eneo la Kianga. Mamlaka pia ilifanya juhudi za kuhakikisha kwamba inaziba eneo hilo, lakini baada ya kuziba tukajaribu kurejesha huduma, likatokea tatizo jingine la kuharibika na kupasuka kwa theluthi iliyotokana na presha kubwa ya maji katika eneo la Bumbwisudi. Katika eneo hilo jitihada za kubadilisha na kurekebisha katika eneo la Bumbwisudi zinaendelea, lakini pia kuna hitilafu katika maeneo hayo hayo ya Bumbwisudi ambapo sasa hivi wafanyakazi wa Mamlaka ya Maji ZAWA wanaendelea na kazi kurejesha huduma hii muhimu. Ndugu wananchi, niwahakikishie kwamba serikali kupitia Mamlaka ya Maji ZAWA itahakikisha kwamba inafanya jitihada zote kurekebisha maeneo hayo ili huduma hii iweze kupatikana. Naomba nichukue fursa hii kuwaeleza pia kwamba mtandao ambao unaleta shida ni mtandao mkubwa wa bomba kubwa la maji lenye ukubwa wa inchi 24 ambalo linatokea Bumbwisudi hadi Welezo. Nikiwa naongea na nanyi ndugu zangu hivi sasa tupo kazini kurekebisha hali hiyo. Nitaendelea kutoa taarifa ya jambo hili kila baada ya muda ili tuweze kuwa na uelewa wa pamoja kwa nini huduma hii imeendelea kusuasua. Aidha, niwaombe